Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Napenda sana kumshukuru Mungu. Najua uko mzima, uko salama kabisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku njema aliyoachilia katika maisha yangu. Huu ni mwezi mwingine na mwaka mwingine. Hakika amenipendelea. Amenivusha katika magumu ambao sikujua kama nitaweza kupita. Sikujua kama nitaweza kuvuka. Lakini yeye hajawahi kuniacha nikapotea. Yeye hakuwahi kuniacha nikaangamia. Toka Januari mpaka mwezi wa tatu, hakika ni mapenzi ya Mungu. Kuna wengine hawajapata hiyo nafasi, kuna wengine hawajapata hiyo neema. Lakini mi Mungu amenipa neema na kibali. Ndio maana ninasema hapa nilipo ni kibali kimenibeba. Ndio maana ninaimba nikimtukuza Mungu. Asante kwa sababu umenipendelea. Ni wangapi wamepata ajali? Ni wangapi wako wamelala vitandani? Ni wangapi hawajiwezi? Lakini mimi na wewe tuna uzima, tuna afya, tunatembea, tunakula, tunapanda magari yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Lakini bado tunazidi kuwa hai, bado tunazidi kuwepo hapa tulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kila siku iitwapo leo. Kwa sababu si fahamu zetu, si akili zetu, ni mapenzi ya Mungu tu. Hakika mimi namshukuru sana Mungu. Ninampenda sana Mungu. Ninampenda na nitazidi kumpenda. Nitazidi kumwelewa Mungu zaidi ya mwanadamu. Kwa sababu najua alikonivusha. Kwa sababu naelewa alikonitoa. Hakika ni Mungu tu anazidi kunitetea. Ni Mungu peke yake anazidi kunishindia kwenye vita ile, kwenye magonjwa yale, kwenye njaa ile. Ni Mungu tu ndiye anayenipigania. Wanadamu watasema, wanadamu watanena, wanadamu watasema mabaya, wanadamu watateta, lakini Mungu wangu ndiyo ananielewa. Mungu wangu ndiyo ananijua. Hakika Mungu ni mwaminifu sana kwangu pamoja na familia yangu. Nimemuona Mungu anafanya, nimemuona Mungu anatenda. Hakika ni Mungu tu, hakika ni kibali tu. Ninasema asante kwa Mungu wangu, asante kwa Mungu wangu. Kama sio Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angenisikiliza. Kama sio Mungu, nani angenikubali? Kama sio Mungu, nani angenitazama? Hakika ni Mungu ndio amenipa kibali cha kufika leo. Namshukuru sana Mungu. Rafiki yangu, ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, jifunze kumshukuru Mungu hata kwa kidogo. Yawe mazuri, yawe mabaya, mshukuru Mungu. Yeye mwenyewe ndiye anayetuwezesha. Mshukuru sana Mungu. Mpende Mungu. Mjue Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu, ya dunia haiwezi kukusumbua. Ukimwelewa Mungu, hata mwanadamu akisema vibaya juu yako hawezi kukusumbua. Mjue sana Mungu ili uwe na amani tele. Amina.